Airport ya magereza pale.
Mm. Mm.
Lowassa alipambana tukapata mradi wa bilioni 1.2 hivi, maji yakachimbwa pale, maana ya kisima,
Mm.
Mm.
maji yakaelekezwa huko. Bahati mbaya mpaka sasa hayajafika zile kata zingine na Alalame na Loksale, lakini kwa Moita, kwa maana ya Moita ameshafika na mradi unapaswa kuendelea.
Okay. Mm.
Kwa hiyo you can see, unaona jinsi ambavyo Lowassa ameplay role kubwa sana kuyafikisha maji yalikofika.
Mm.
Kwa naona nina wajibu kama kijana wa kwenda kuendeleza zile jitihada kuwafikishia, kupanua wigo huo wa maji kuwafikia wananchi.
Okay.
Kwa hiyo endapo nitapata ridhaa hii, nina wajibu huo kuhakikisha kwamba tunapanua usambazaji wa maji huu kuwafikia wananchi wengi kama ambavyo pia tumeanza.
Mm. Mm.
Wewe umesema mwenyewe mimi ni diwani, lakini pia haitoshi, mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha na mipango kwenye halmashauri ile.
Mm. Okay.
Kwa nimekuwa nikishiriki sana kufanya allocation na kuweka mipango kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwa wana Monduli.
Okay.
Okay.
Kwa kitu ambacho wanahama kwa sababu wanakosa ushirikiano na serikali hasa kwenye kupeleka maendeleo kwa wananchi, kama nakumbuka vizuri.
Mm. Mm.
Kwa upande wake Masiaya akazungumza kitu tofauti, akazungumza kwamba wameweza akiwa kama diwani, tumevyomuuliza kwamba anatosha kwenye jimbo, umeelewa vizuri, akaeleza jinsi alivyokuwa diwani na maendeleo ambayo akaweza kufanikisha.
Mm. Mm.
Umeelewa vizuri.
Naam.
Umewezaje kufanikiwa ukiwa kama mpinzani ili hali wenzako wengi wanasema kwamba ni vigumu sana kwa mpinzani kuweza kupata kuleta maendeleo sehemu fulani kwa sababu ya kukosa ushirikiano na serikali?
Kwanza kabisa muelewe kwamba kiongozi unayejitambua unapaswa kuwatumikia wananchi, sio
Mm.
Mm.
kumtumikia mtu. Leo tunazungumza kupeleka mradi wa maji kutoka yale maji niliyokuambia Lowassa ameyatoa Ngaramtoni mpaka Monduli. Leo tunazungumza kuyachukua yale maji kuyapeleka mpaka Lendikinya Nanja.
Mm. Okay. Uh-huh.
Na mradi huo haujaanza kabla ya sisi kuingia madarakani. Halmashauri yetu ilikuwa chini ya Chadema, chini ya mwenyekiti Isaac Joseph Kadogo.
Mm. Mm.
Mradi huo umekuja. Hivi ingekuwa wanaangalia hilo, mradi huo ungekuja ni zaidi ya milioni 800, na tunapata usaidizi wa shirika la IIED, shirika la kimataifa la mabadiliko ya tabia nchi kupitia mzee mmoja, mzee wetu mwenye Goodwisher anaitwa Moringa, Alois Moringa,
Mm. Mm. Okay.
Mm.
anaweka naye bilioni 1 ili yale maji yaende zaidi mpaka Rakaria na Nanja kijijini.
Okay.
Mm.
Uh-huh.
Sasa ushirikiano upi unazungumzwa? Tumefanya hayo tukiwa upinzani.
Mm.
Tunatekeleza huo mradi mkubwa wa maji wa kihistoria tukiwa hapo hapo upinzani. Sasa ushirikiano upi unaozungumzwa?
Mm.
Kwa mimi nadhani ndugu zangu hawa wangekuwa wanatafuta sababu zingine kuzisema, kwa sababu kuhama chama au kujiuzulu si tatizo, lakini ni sababu zipi ambazo unazisema kwa wananchi
Mm.
Mm.
kwamba ndizo zilizokufanya kuhama.